Saa 3 kama na nusu Barbara ananipigia simu. Halo? Nikamwambia samahani. Uko wapi? Unafanya nini? Nikamwambia maswali mengi. Naambia uko Posta, uko kwa Ghalibu. Mimi mbona niko Kariakoo? Au uongo, naambia uko Posta. Wewe unatuhujumu wewe. Sasa niko na nyumbani kwa watu, kwa wazee. Nikaona sikutaka, nikamwambia he wallah shukran, nikakata. Nikasema wewe utaniharibia mudi yangu ya sikukuu huyu. Huyu ataniharibia mudi, nisimwekee kipaumbele. Nikawa nyumbani hata sijamwandikia chochote kingine. Nikauza nyumbani sijamjibu. Hata mke wangu sijamwambia, nikalala. Asubuhi naamka navaa kanzu najiandaa kwenda kuswali Eid. Nikasema vyovyote itakavyokuwa. Kwanza nikaona simu yake. Nikasikupokea. Akanitumia message. Haji, unatuhujumu. Jana umetoka zako Posta na Ghalibu mmeenda Kigamboni kwenye kempi ya Yanga. Sasa ndugu zangu, nikafikiria adhabu yote ninayopata ya Simba, maudhi yote ninayopata ya Simba, hawa watu sina mkataba nao, hawa watu hawaniheshimu, majungu yote wananifanyia navumilia. Leo tena napewa jungu jipya la kuhujumu. Of all the people, mimi nikahujumu Simba. Mimi. Haya, na hujumu vipi? Naenda kempi ya Yanga. Ukishaenda kempi ya Yanga na hujumu vipi? Nawaita kina Feitoto nawaambiaje? Kina Mukoko nawaambiaje? Yaani takili tu ya kawaida. Okay, na hujumu kwa kwenda kwenye kempi ya Yanga. Maana afadhali ningeenda kempi ya Simba. Sasa kempi ya Yanga na hujumu vipi? Yaani nawaambia chezeni kwa hamasa kina Feitoto, chezeni, si ndio maana yake? Yake na hujumu vipi? Akili jamani hizi. Kweli nilipata hasira. Inawezekana nilituma ile voice note, lakini muelewe haikuja kwa bahati mbaya. Miaka 6 nimueleza hapa kwa ufupi tu chanzo, yani ile ghadhabu niloipata, ifikirieni nani katika wenu nyinyi angevumilia hizo adhabu zote? Bado mnaenda kunisingizia na hujumu, pamoja na maudhi yote hayo mnaenda kusema na hujumu Simba. Ningehujumu wakati wa Manji, tuna njaa. Mimi sasa hivi alhamdulillah. Na hujumu vipi klabu hii? Bei gani watanipa? Alafu mimi nikaongea na chama au niongee na nani kuhujumu kwake? Chuki zote mlizonifanyia, maudhi yote, hii la kuhujumu nilishindwa ndugu zangu kuvumilia. Wana Simba mnielewe. Maana wengine waliandika kwa nini umetoa voice note siku ya kukaribia mechi? Haikuwa dhamira yangu. Na mimi sikuitoa. Na angalia walivyo smart. Ile nimemrushia asubuhi saa 1. Wakaiachia jioni. Wamefanya kusudi kunigombanisha na wana Simba. Kusudi. Waliniprovoke na katika situation ile, nikasema bana basi kama ishavuja, lakini mimi nia yangu yani ilikuwa hamna namna. Nisha struggle hapo miaka 6 kwa jasho jingi. Halafu sina contract. Unajua kitu kinachokera, hakuna contract ya Simba na mimi. 6 years. Serikali ipo, wananisikia, vyama vya kutetea haki za waajiriwa wananisikia, wataona namna gani ya kupata haki zangu. Mmenitumikisha bila contract, mshahara uongezeki, mnanidhulumu, mnanihujumu. Maana ni hujuma amenifanyia. Asubuhi Mohamed akanipigia simu, njoo. Nikaenda ofisini. Kanieleza sasa hapa likaja issue ya mkataba wa Azam na Simba. Kwanza ngoja nimalizie hili sakata la hujuma. Mohamed akamwita askari ambaye sijui ni mlinzi wake, sijui Allahu aalam, sitaki nimuingize katika mtihani. Tuonyeshe Haji namna gani anahujumu. Yule bwana akatoa simu yake akaanaonyesha imeandikwa jina langu pale. Saa 3 usiku ulionekana ulisomeka mnara wa Posta, saa 5 ulisomeka mnara wa Vijibweni. Wakati huo saa 5 mnara wa Vijibweni mimi nimelala Mikocheni na Naida. Nikamwambia sasa akili tu kaniambia ngoja niangalie tarehe. Maana ukifanya hivi unafanya. Nimeshika simu nikamwambia mbona hii tarehe 7? Unajua hapo wakanipora ile simu. Nikamwambia look guys, look guys, hii sinema mmenichezea.
Na kisa ni mkataba wa Azam. Mmenitafutia sinema mpya ya kwamba na hujumu. Hamna jambo la hujuma. Mbona tarehe 7 lete hiyo simu hataki. Ah, lakini kama ulionekana uko Temeke, akanibadilishia. Nikamwambia sikuwa Temeke mie. Akaambia ah. Sasa hapa haiwezekani. Maana yake Mohamed sasa kachamaa. Alafu nimeona na namba nyingine nyingine pale za watu wa Simba Simba wote nao wanafuatiliwa. Lakini nikamuuliza Mohamed, wewe ni nani? Ni polisi? Ni cybercrime? Ni kitengo cha usalama? Jeshini au polisi? Rights za kuwapekua kudukua mitandao ya watu unaipata wapi? Nani kakupa authority hiyo? Kwa sababu una pesa. Nilimwambia, nilichachamaa kweli. Nikamwambia unadhulumu watu, unatumia pesa zako kudhulumu. Umepata wapi haki za kunidukua mimi? Unawezaje kufanya hivyo, kumpeleleza mtu kwa alafu kwa uongo? Kweli mimi na kibanda changu Kigamboni, kwa huo mara kwa mara nakijenga jenga kule na kwenda Kigamboni, wakwe zangu wanakaa Kigamboni. Yaani mimi kwenda Kigamboni siku hizi ni kama vile shehe kwenda msikitini. Sasa wakwe zangu wako kule na mji wangu na utengeneza. Kwa hiyo haikuwa kwanza, ilikuwa ni tarehe 7 mara ya mwisho. Lakini nikauza hata kama ningekuwa kweli nimeonekana posta hiyo siku, nini nani kawapa rights hizo? Sasa yule afande pale akastuka, akaona bwana Haji tafadhali. Maana hii ni sijui watafanyaje, na sio mimi, wanawadukua watu wengi. Leo naona simu nyingi pale. Serikali naomba inilinde. Maana mimi jamani rofa, sie nikatoka hapa yakanikuta kunikuta. Mimi nausema ukweli ulio dhahiri. Haki za kumdukua mtu nani katoa? Barbara for mwaka mmoja alokaa kaondoka Hashimbaga, kaambiwa kaduku. Kwanza yule Senzo aliambiwa na hujumu. Akaja Hashimbaga. Tulifika wafanyakazi kama 15 hivi au 16 wakati wa Senzo na Magori. Nadhani 9 ama 10, mimi nadhani mtu wa 10. Barbara akatuondoa wote. Ameanza Hashimbaga akawekwa ndani. Mimi watatafuta sababu ya kuniweka ndani. Mimi mtasikia tutatafuta. Lakini Mungu yupo na serikali ipo, hawawezi.